Hii siyo sherehe ya harusi, la hasha, ni sherehe ya mwisho ya binadamu aliyesadikika kuwa mzee zaidi duniani. Aliletwa duniani mwaka 1892 tarehe 4 ya mwezi Septemba na kuondoka mwaka 2024 tarehe 3 ya mwezi Septemba, ikiwa ni tofauti na siku moja tu na siku yake ya kuzaliwa. Huyu kwa sasa ni marehemu. Vyombo vya habari havikumuibua hadi siku yake anaondoka duniani. Magazeti yalikaa kimya na hata mataifa yakikaa kimya. Swali ni je, serikali walikuwa wanamjua?
Mwaka 1892 katika kijiji cha Mrawi, kitongoji cha Kisimeni, akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya Mzee Kinyasha Kisima. Bibi yetu alibatizwa katika umri wa mtu uzima tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 1974 katika kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu, Parokia ya Uru. Pia alipata kipaimara katika kanisa hili tarehe 7 mwezi wa pili 1976. Bibi yetu alisoma shule ya watu wazima. Bibi yetu Anna alifunga ndoa takatifu na babu yetu Andrea Pauli Mamila Chuwa tarehe 6 mwezi wa 12 1974 katika kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu, Parokia ya Uru. Katika ndoa yao Mwenyezi Mungu aliwajalia watoto 9, wa kiume wawili, wa kike 7, mmoja wa kiume alishatangulia mbele ya haki na wa kike mmoja pia. Bibi yetu Mwenyezi Mungu alimjalia wajukuu 45, vitukuu 156, vilembwe 59 na kilembwekeze kimoja. Bibi yetu wakati wa uhai wake alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Bibi yetu hakuwahi kuumwa, bali tu ni uzee. Ilipofika tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024 saa 5:30 usiku, bibi yetu alilala kwa amani, hakuamka tena.
Anaitwa Anna Andrea Chuwa, binadamu mzee zaidi duniani. Amefariki akiwa na miaka 132. Mtoto wake wa kwanza ana miaka 104. Ni mkazi wa kijiji cha Njari kilichopo kata ya Uru Kaskazini, wilayani Moshi, mkoani Kilimanjaro. Je, ni nini siri ya marehemu kuishi miaka mingi? Mjukuu wake anayeitwa Livin Michael Temba anaeleza.
Asante sana. Mimi naitwa Livini Michael Temba ambaye nilizaliwa kijiji hiki cha Njari na nikiwa naishi na huyu kwenye mazingira ya bibi ambaye ndo mzaa mama yangu. Kwa hiyo kwa historia fupi tu, bibi nilikuwa namjua vizuri na ametulelea sisi kama wajukuu. Bibi alikuwa ni mchapakazi, ni mtu alikuwa anapenda familia ya kwa pamoja, wajukuu, watoto wote kwa pamoja, yani alikuwa na upendeleo. Hata mimi nikiwa kama mjukuu hapa nyumbani, nilipozaliwa hapa, nilizaliwa hapa hapa nyumbani kwa mzee Andrea Chuwa ambaye akiwa kama bwana wake ambaye alishafariki. Lakini kwa kuzaliwa sisi hatujazaliwa kwenye ndoa. Tulizaliwa nyumbani kwa wazazi wa upande wa mama. Mama ambapo ni mama yake na huyu bibi ambaye aliyefariki, mama yangu ndio huyu hapa sasa alikuwa anaongelea hapa. Kwa hiyo historia yangu mimi fupi, namjua bibi vizuri. Alitulelea sisi akatupa na maeneo. Baadhi mnapoona mazingira haya hapa tumegawiwa na bibi maeneo. Ili hapa sehemu hii tulivyokaa hapa tumegawiwa na bibi. Tukaambiwa wajukuu ambao hawajazaliwa kwenye ndoa wanaishi tu maisha ambayo hayajulikani. Mimi nimeamua mjukuu huyu nampa kisehemu changu hapa, huyu mwingine hapa, mwingine hapa, tena kwa maandishi na pasipo kulazimishwa na kitu chochote. Kwa hiyo sisi bibi tunamwombea Mungu, na wakiwepo wazee kama hawa hapa wanaokuja hapa alikuwepo. Kwa hiyo bibi tunampenda na alikuwa na ametupenda sisi na tunaendelea kumwombea.
Labda ni jambo lipi au katika kumwenzi labda maisha gani mtaishi kupitia ushuhuda ambao mmeshawahi kuishi naye?
Kwa mtazamo Tunavyoona tunataka tuishi maisha haya bibi ambaye alikuwa anaishi, pasipo kuwekeana kinyongo labda na mwanandugu. Kama mtu ana tatizo, uwe karibu kueleza tatizo na ulipokee na ulitatue kama bibi alivyokuwa anafanya yeye wakati akiwa kwenye uhai wake. Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanakuja wanamuelezea bibi matatizo, changamoto hizi na hizi, na bibi anakuwa tayari anaita hata mtu wa ukoo anakuja, wanakaa wanasuluhisha mambo yanaisha na watu wanakaa kwa amani.
Labda ni vyakula vipi bibi alikuwa anapendelea kula?
Vyakula bibi ambavyo alikuwa anapendelea kwa kweli, chakula chake kilikuwa ni vyakula hivi vya asili asilia hivi, mboga za majani, kuna majani yale anaotaga na miti yale anatengeneza vizuri anatengeneza vizuri kwenye kichungu chake freshi, anaweka maziwa. Yaani ukimpa hata ugali hawezi kula, anakula kile chakula hata kikichacha anakula tu, alafu anakuwa na nguvu. Na asubuhi alikuwa anapenda sana kwenda kanisani yule bibi. Yaani alikuwa ni mtu wa karibu sana na sala, na alikuwa anatusia hata sisi wenyewe. Siku ambapo hujaenda kanisani alikuwa anatunyima chakula na kufukuza kabisa. Tunakimbizwa huko mgombani hivi mpaka tuende hata ile baraka jioni.
Labda marehemu mume wake Mzee Andrea alifariki mwaka gani?
Ndio. 1996.
Na alizaliwa mwaka gani?
Kwa kuzaliwa kwa kweli siwezi kujua, ila ni
Kwa kukadiria labda alikufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
alifariki akiwa na miaka 84.
Na ni mzaliwa wa kijiji gani?
Alizaliwa sehemu inaitwa Kibosho Mikasungu.
Hata hivyo, Padri Ambrose Chuwa naye amemzungumzia.
Nipende nichukue nafasi hii nitoe pole kwa wanafamilia, ndugu zangu, wana ukoo wote wa Chuwa, poleni kwa kifo cha bibi yetu. Pia nitoe pole wana ukoo wa Kisima wote, poleni pia kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu, dada yetu, mwenzetu na bibi yetu Maxima. Haini sana. Basi tumesikia historia ya bibi. Kwa kweli ilivyoelezwa ndivyo ilivyokuwa. Mimi nimekuwa kama mtoto mdogo, huyu bibi namfahamu toka mwanzo. Ile fadhila ya unyenyekevu na upole, huwezi kwenda kwake kama mjukuu au mtoto mdogo akakukemea kwa hasira au kwa nani yote. Alikuwa na upole, na nafikiri pia alisifika kwa sababu alikuwa ni kati ya wazee wa zamani waliokuwa na matibabu ya dawa za watoto. Jamani, si kweli? Na alitibu wengi watu wazima kama sisi ambao nao tunaingia kwenye uzee. Wakati tulikuwa na mambo ya kliniki na wapi, lakini bibi yetu alikuwa ni mtaalamu na alikuwa na upendo kwa watoto. Wengi wametibiwa naye kwa dawa asilia na wamepata afya, na watu walithamini kwa sababu hichi ni karama Mungu aliyompa. Na sisi tunamkumbuka leo kwa sababu alama aliyoacha, kwanza upendo wake, alama aliyoacha, namna alivyohudumia watoto kwa upendo.
Pole kwa familia. Na wewe sasa ukitaka kuishi miaka mingi, nenda katembelee familia hii ujue siri. Binadamu huyu mzee zaidi duniani amezikwa hii leo Jumanne Septemba 10 mwaka 2024 kijijini kwao. Mimi ni ripota wako Baraka Uswege.